Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Waandishi wa habari tunawashukuru sana kwa kuja katika mkutano wetu huu wa waandishi wa habari, lakini vile vile tunaendelea kuwapongeza kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya na kuendelea kuunga mkono wizara yetu ya Utalii na Mambo ya Kale. Kama tunavyofahamu, wizara yetu hii ni wizara ambayo inategemea kwa kiasi kikubwa sana tasnia ya habari ili kuweza kuhabarisha wananchi. Leo hii tumewaita, tuna taarifa muhimu ambayo tunataka kuwapatia, nayo ni ujio ama ziara ya mkurugenzi mkuu wa UNESCO ambaye anajulikana kama Bi Audrey Azoulay. Mkurugenzi mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa elimu, sayansi na utamaduni UNESCO, Bi Audrey Azoulay anatarajiwa kuwasili nchini tarehe mosi Machi 2025 kwa ziara ya siku 6. Ziara hiyo inafuatia mwaliko wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo alimkaribisha mkurugenzi huyo kufanya ziara nchini. UNESCO ni mshirika wa Tanzania kwa miaka mingi kwenye masuala ya elimu, sayansi na utamaduni. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanachama wa UNESCO na ilijiunga na shirika hili mnamo tarehe 6 Machi 1962 kwa agizo nambari 337 la Baraza la Mawaziri ama Cabinet Order la Tanganyika na kuanzisha Tume ya Taifa ya UNESCO. Baada ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar mwaka 1964, masuala ya UNESCO yalikuwa ni mambo ya muungano na tume ya UNESCO ikawa ni ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka 2008 tume ilitungwa sheria namba 7 ya mwaka 2008 ambayo inajulikana kama UNESCO National Commission Act 2008 ambayo iliipa hadhi kuwa chombo huru cha serikali kinachojitegemea kikiwa na jukumu la kupanga, kuratibu, kuhamasisha, kusimamia, kutathmini na kutekeleza kazi zote za UNESCO katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akiwa hapa nchini, mkurugenzi mkuu wa UNESCO atafanya mazungumzo na wenyeji wake Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Daktari Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Pamoja na kukutana na marais hao, mkurugenzi huyo mkuu wa UNESCO atatembelea eneo lililo katika orodha ya UNESCO ya urithi wa dunia wa kiutamaduni la Mji Mkongwe wa Zanzibar na eneo lililo katika orodha ya UNESCO ya binadamu na hifadhi hai ya mazingira Man and Biosphere Reserve la Rufiji Mafia, Kibiti na Kilwa ama inajulikana kama Rumaki katika kisiwa cha Mafia. Akiwa nchini, mkurugenzi mkuu wa UNESCO Bi Azoulay atatangaza ufadhili wa andiko dhana la mnara wa maji Kilimanjaro la Wizara ya Maji kwa ajili ya kufanya upembuzi yakinifu wa maji yaliyo chini ya ardhi katika eneo la Tanzania na Kenya. Mradi huu utabaini na kuwezesha kuchora ramani ya maeneo yenye maji ya kutosha ambayo kwa baadaye inaweza kutumika kuongoza maeneo ya chorongo na kuweka miundombinu ya kuwapatia wananchi maji ya uhakika katika eneo la Kilimanjaro. Aidha, Bi Azoulay akiwa Zanzibar atatembelea majengo mashuhuri ikiwemo Palace Museum, Bati la Jai, Majestic Cinema, soko la watumwa, kanisa la Mkunazini, na pia atatembelea shamba la viungo Kizimbani na kuonana na vikundi vya akina mama, na katika eneo hilo atapanda mche wa mkarafuu. Naomba kuwasilisha taarifa hiyo ya ziara ya mkurugenzi mkuu wa UNESCO. Hii ni ziara ya kihistoria. Huyu ndio mtendaji mkuu wa shirika hili kubwa sana duniani, na kwa maana hiyo anamwakilisha moja kwa moja Secretary General wa Umoja wa Mataifa. Kwa Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zimepata bahati, maana yake wanaposafiri hawa watu ni nadra sana, na mpaka nchi inachaguliwa, maana yake kweli wamethamini, wameheshimu yale mahusiano ambayo tumekuwa nayo. Na ukweli Tanzania ina influence kubwa sana katika shirika hili, na tumekuwa tuna mchango mkubwa sana wa kihistoria, na ujio wa huyu mwanamama unaonyesha dhahiri yale mashirikiano ambayo tulikuwa nayo, na kwa Zanzibar itatuheshimisha kwa kiasi kikubwa sana, Kama itinerary yake inavyoonyesha, ziara hii itampitisha katika maeneo haya ya kihistoria. Atapata kuona utamaduni wetu, atapata kuona desturi zetu, na tupo katika kampeni sasa hivi ya kuuisha utamaduni ambao haushikiki ama unajulikana kama unaitwaje, untouchable, intangible heritage. Kwa hiyo hii pia itakuwa ni fursa yetu ya kuonyesha zile intangible heritage ambazo zilizokuwa Zanzibar, ambazo kwa kiasi kikubwa sana zinaonekana kupotea, lakini sasa hivi kupitia juhudi ambazo zinafanywa na mamlaka ya Mji Mkongwe tunarejesha taratibu hizo intangible heritage. Tunawashukuru sana, tunaomba mfikishe hizi taarifa kwa wananchi, tujiandae kwa mapokezi ya huyu mama, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie ziara yetu hii iende salama na amani na kupata yale manufaa ambayo yamekusudiwa.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.